Na mpenzi msikilizaji wa Lovey Dovey Center, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa kabisa, kibao kinachokwenda kwa jina la Game of Love, yaani mchezo wa mapenzi. Basi tuendelee tujue nini kilijiri baada ya bidada Pris kupata mwaliko wa kutoka Dina na ndugu zake. Karibu. Jina langu naitwa Trish. Nilimwona Malone akiwa amesimama na suti yake kali nyeusi, huku akiwa amegeukia dirishani. Ilikuwa ni gorofani ise. Oh my God. Alipendeza kupita kiasi. Na alikuwa ananukia balaa, maana chumba kizima kilijawa harufu nzuri ya manukato. Then alishajua tuko pale. Akasema, "Welcome my family." Alisema huku akigeuka na mkono wake mmoja alikuwa ameweka mfukoni. Ai, napendaga sana akiweka mkono mfukoni jamani. He looks so amazing. Asante sana, nilisema nikikusanya familia yangu na kusogea sehemu ambayo alikuwepo yeye. Kulikuwa na meza kubwa ilikuwa imejaa sahani nzuri ambazo zina decoration nyingi sana juu yake. Ile sehemu ilionekana kabisa ni sehemu private sana. Yaani kama ni familia basi pale ndo mahali penyewe. Maana ni sehemu ya ukumbi mkubwa sana, very royal. Tukavuta viti tukakaa. Shikamoo, vitoto vikamsalimia Malone. Marahaba, hamjambo? Hatujambo. Za nyumbani? Salama, vikawa vinamjibu tu. What is your name? Alikiuliza kile kitoto kidogo. Kikajibu, I'm Ronnie. Very nice name. I like it, alisema Malone. And you? My name is Franco, alijibu Franco. Nawapenda sana, alisema Malone. We love you so much. Vitoto vikajibu, yani haviko nyuma. Basi mimi dada mtu kimya, kama sijasikia kitu vile. Nimenuna vibaya mno nikikumbuka milioni 2 zangu ambazo mama na mchepuko wake wameiba. Yaani nachoka akili kabisa yani. Mnapenda kunywa nini watoto wazuri? Malone aliwauliza. Mi juice 2, mwingine mi soda 4. Yaani vitoto vikatia aibu vibaya mno. Yaani vilijibu kwa pupa, utasema havijai kunywa soda yani since then. Ah, jamani. Oh, don't worry. Mtakunywa mpaka mtachoka, alisema Malone akainua simu yake pale mezani. Akapiga sehemu. Naomba vinywaji mchanganyiko na vya watoto pia. Akakata simu. Dakika mbili nyingi mara vikaletwa vinywaji kama vyote. Yaani pale mezani pakachafuka. Juice, wine, soda, yani kila kitu kikajazwa pale. Mimi nimefyata kimya. Sitaki kuwa mwongeaji, nataka kuwa mtazamaji tu. Nimetulia tuli. Mnapenda chakula gani? Akawauliza tena. Pilau na nyama, wakajibu wote kwa pamoja. Yaani vitoto vilako hivi lo. Na kweli wanapenda sana pilau. Nilidhani mnapenda chipsi kama watoto wengine, alisema Malone akichezea nywele zao. Msijali, mnaandaliwa kila kitu mtachopenda na mkipata mtakipata sasa hivi, alisema Malone. Mnapenda kucheza? Akawauliza. Wakajibu ndio. Malone akachukua simu na kumpigia mhudumu akaja faster. Take them to the games please, alisema Malone. Yule mhudumu akawachukua watoto wakiwa na juice zao za mirija mikononi, wakaenda naye kwenye games. Tukabakia mtu mbili sasa. Kivumbi leo. Akanambia, uko sawa Prishi? Ilikuwa swali la kwanza kwa Malone. Yaani ile swali la Malone liliuchoma moyo wangu na kukumbuka kuwa siko sawa kwa kitendo nilichofanyiwa na mamangu nyumbani. Nikashindwa kujizuia, nikaanza kulia pale pale. Akaniambia, Pris, what's wrong with you mama? Akainuka na kuja kunishika mabegani. Malone hakutegemea kama ningeanza kulia baada ya swali lake. Don't cry please. Niambie what's wrong? Alisema aliniinua, nilisimama na kujiweka kifuani mwake ili angalau nipate yani relief. Akanikumbatia kwa nyuma huku akinipiga piga mgongoni kunituliza. Akaniambia, please please. Unajua mimi Akaambia, nakuomba usilie. Sipendi kuona machozi ya wanawake please. Nilia kwa kwihwe baya mno. Aliponitoa kifuani kwake shati lake lilikuwa limeloa vibaya mno. Niliona hilo.
Nikamwambia I'm sorry Malone. Akaniambia it's okay. Niambie what's wrong with you? Niambie shida nini nikusaidie please. Please don't cry. Jamaa akatoa leso yake na kuanza kunifuta machozi. I was so emotional jamani. Yaani nikajihisi sijui niko na nani. Oh, nilifeel kama niko na babangu jamani. Nikashindwa kujizuia nikaanza kulia tena. Please, please. What's wrong mama? Akainuka na kuja kunishika mabegani. Malone hakutegemea kama ningeanza kulia tena baada ya swali lake. Yaani alinitake care kama baba yangu. Baba mwenyewe sijui alipoteleaga wapi huko. Kwa maajabu zake mimi sielewi. Nilikaa na kutulia kidogo, naweza kukusikia. What's wrong with you mama? Alisema Malone. Napitia wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Nilizungumza. Akaniuliza nini kigumu zaidi. Anyways, let's enjoy the moment. Nisiharibu dina. Nilisema. Akaniambia no, please tell me, haujaharibu chochote but I want to hear from you. Ni family matters tu zinanichanganya but all is well. Nijibaraguza huku nikifuta machozi. Akaniambia please, ni kuhusu pesa. Hasira zangu zikajaa tena. Nikaanza kulia upya huku nikiongea. Yaani mama ananibia pesa nazotafuta kwa jasho na damu ili niwalee watoto wake. Kweli jamani, ni haki? Mzigo ni mzito sana kwangu, haulingani na umri wangu. Yaani nimeelemewa mimi Malone. Nifanye nini sasa? Kila mtu ametukimbia, tubaki wenyewe. Yaani nililia sana. Sorry sana. Sorry. Aliinuka tena kunifuata na kuanza kunifuta machozi tena kwa mara ya pili. Akaniambia don't cry please. Kila kitu kitakuwa sawa, right? Nilimtizama tu kwa huruma sana. Kwa kifupi ile dina iliharibika sana kwa upande wangu. Akanambia naweza kujua kuhusu familia yako? Maana mama, baba and others. Nikamwambia next time nitakuelekeza. Akanambia the time is now please. I can't wait. Alilazimisha Malone anataka kujua kunihusu mimi yani. Maisha ni magumu tu. But napambana nayo kuyaweka sawa. Though nakatishwa tamaa sana. Akanambia where is your mama? Nikamwambia I don't know. Last time aliondoka na mwanaume sijui alikwenda wapi. Akanambia where is your father? Nikamwambia pia I don't know. Ni miaka 8 tangu alipoondoka na kutuacha sijawahi kumtia machoni kwangu. So nani anawatake care as a kids? Maana nyie bado ni wadogo sana. Nikamwambia ni sisi wenyewe. Yaani kwa kifupi mimi ndo baba na mama wa familia. In case nikosa chochote basi familia ina njaa. Malone alinitizama bila kunimaliza. Akaniambia unasema kweli Pris? Nikamwambia that is the truth. Maisha yanakaba sana. Sometimes mpaka kazi za kiume nataka kufanya ili tuishi tusife njaa. Nataka kukuambia kitu Pris. Alizungumza Malone. Nikamwambia sawa, niambie Malone. Mimi kabla hajamalizia nasikia chakula kiko tayari jamani, karibuni sana. Kabla Malone hajaniambia kitu, wahudumu watatu walikuja na visinia vimejaa misosi na kufanya Malone ashindwe kumalizia maneno yake. Oya, njaa ilikuwa imeniuma vibaya mno. Yaani stori za huzuni zikanishia pale pale. Mara watoto hawa hapa, hoya, tukanao na kuanza kula. Yaani kila kitu kilileta pizza, chips, ndizi roast, kuku mzima, nyama choma, yani kila kitu mavitu vitamu vitamu yani da. Mimi sasa napenda kuku vibaya mno. Mate yalijaa mdomoni. Nikatamani kurukia bakuli lote nimalize. Basi tukaanza kula huku Malone akiwa na waini yake akinitazama bila kunimaliza. Nikamuuliza mbona hauli? Akaniambia nitakula but sio fast food, huwa sipendelei. Oh, unafanya diet? Akaniambia no, but napenda kula healthy. Sawa, nilimjibu nikakata paja la kuku na kuanza kulishughulikia. Oya, chakula kilikuwa ni balaa. Kitamu vibaya mno. Vitoto vilikula balaa. Utasema vimetoka jela. Si mnajua maskini akipata chance anakula mpaka nani? Hatari sana. Vitoto vilishiba vibaya mno.
Nikamwambia dada, tunataka kulala. Akaniambia mnashindwa hadi kupumua. Yaani da, hii kironi ni yaani kina jamba balaa. Kimevimbiwa. Nyie mnalala wapi sasa hapa? Dada, mimi na usingizi. Ni bebe, kilisema Kironi kikitaka kulia. Wewe Roni, utalala wapi hapa sasa jamani? Wapi utalala jamani hapa? Kuna sehemu nzuri sana wanaweza kulala wakapumzika kidogo, alisema Malone na kupiga simu sehemu. Mhudumu akaja. Wapeleka wakapumzika kidogo, alisema Malone na mhudumu aliwachukua na kuondoka nao. Mimi sasa nimeshiba vibaya mno. Malone yuko na waini yake tu. Mara ikaletwa package ya chakula anachokula yeye. Jamani, mboga mboga za majani, ugali wa njano, nyama imekaushwa, sijui ni za mbuzi ile, kachumbari na matunda. Mhudumu alimnawisha na kumkaribisha. Akanambia karibu tule pamoja, alisema Malone akiniambia mimi. Yaani niache kula makuku, nile majani. Nilimwambia hivyo. Alicheka. Naijua hilo, but kwa afya yako unatakiwa kula majani kwa sana kuliko fast food. Nikamwambia hapana, kwa kweli acha niumwe tu, ila chips kuku for life. Nilimwambia yani hana mbavu. Akaanza kula zake. Jamaa anakula ugali kwa kutumia uma na kijiko. Yani he is so classy. Anakula vizuri jamani. Yani wala hutosikia anatafuna kama mjomba wako huyo. Oh guys, I'm just kidding. Anakula slowly but surely. Yani kistaarabu sana ise. Huku tukipiga story mbili tatu pale. Nikamwambia kwa nini unataka kunioa kwa njia hiyo? Alicheka na kutulia kidogo. Akaniambia kwa sababu ya masuala ya kazi. Na nataka niwe na mke. Nikamwambia but kwa nini usingetafuta mwanamke unayempenda na ukamuoa kwa mapenzi? Akaniambia but unajuaje kama sikupendi? Na vipi kama ni wewe ambaye nitakuoa kwa mapenzi? Hawapi. Yaani mapenzi ya kunitafuta kwenye simu na kuonana na kulipana pesa. Hakuna mapenzi hapa. Tucheze tu hiyo game, nipate pesa, maisha yasonge mbele. Malone alinitizama na kusema kitu. Malone alinitizama na hakusema kitu. Endelea kula chakula chake mpaka akamaliza. I hope itakuwa ndoa ya kiserikali tu, maana itakuwa kweli. Nilizungumza. Akanambia hapana, itakuwa ndoa kubwa sana na itahudhuriwa na watu wengi sana. No matter ni ya kweli au ni ya uongo, but we have to do wedding. Wedding tena Malone? Wedding haina maana hapo. Mimi naona iwe tu ya kupata vyeti serikalini, basi no need for wedding. Unajua Malone alisemaje? Akanambia let us do it as a wedding. You know what it is? Kwa sababu lazima ni prove kwa mama na ndugu zangu kwamba nimeoa, otherwise hawatonielewa. Ikiwa ndoa kubwa, huoni kama utakuwa umenizibia mimi riziki? Dili lako likisha misi tunaachana, huoni kama nitakosa kunioa? Maana wengi watajua nishaolewaga na wewe. Akaniambia usijali, wakikukataa nitakuoa tena na tena na utabaki na mimi for the rest of your life, alisema Malone. Yaani mimi niko serious, ila huyu jamaa maongezi yake ni simple sana. Namuona kabisa jamaa hayuko serious kabisa. Akanambia kesho nitamtuma dereva akufuate asubuhi tukapime nguo za wedding, au nitakuja mwenyewe. Nikamwambia asubuhi nitakuwa kazini, siwezi kukosa maana sitopata pesa ya matumizi. Akanambia hii ni kazi na nitakulipa kila utakapotaka. Tell me unataka shilingi ngapi? Jamani, huyu jamaa ana mihela isee. Da. Hamna, ni pesa yangu tu ya matumizi yangu na watoto. Nilimjibu kwa aibu jamani. Jiwe ameshaniharibu sana kenge yule. Haiwezekani mwanamke kila muda ni kutaja hela tu. Mtu mwenyewe anaitoa hela wala hata haulizi ni ya nini unataka. Yeye anaandika cheki tu. Jamaa akaandika cheki pale pale 5 million. Yaani milioni 5 I say. Niliyakenua meno yangu makubwa kama punje za mahindi ya pana. Hadi jino la 50 likaonekana. Nikamwambia asante sana, ubarikiwe bwana bosi. Mara ikaingia message kutoka kwa Jiwe. Dili likitiki usinisahau. Hela ya nyama.
Hiki jamaa utasema kilizaliwa na pesa. Yaani yeye ananusa sehemu kuna hela na anajua. Basi sisi tunataka kuwahi nyumbani, muda umekwenda sana. Nilimwambia Malone. But kama hakuna wa kuwauliza it's better mkalala hapa mpumzike, then kesho mtarudi nyumbani. Alizungumza Malone. Nikamwambia hamna, hatuna pesa ya kulipia lodge, tutaenda tu kulala nyumbani kwenye makochi yetu. Akaniambia kwa nini ulipie? Just spend your night here. Hapa ni free of charge. Unachohitaji chochote utapewa. Muda huo huo simu yake ikaita, akaongea. Then akasema nipe nusu saa nitakuwa hapo. Miss jamaa anaondoka. So mtakuwa comfortable au niwepo na nyinyi? Aliuliza. Nikamwambia hamna, nenda tu, tuko sawa. Okay, basi kesho mapema nitakuwa hapa, twende kwenye nguo jamaa. Huyo akaondoka zake. Hello. Nilibaki na stress. Huyu jamaa ni nani? Mbona ni kama ana pesa sana? Na licha ya kuwa na pesa sana, jamaa ana moyo mzuri sana. Sijui. Basi ngoja nione itakavyokuwa. Basi wahudumu wakanipeleka kule walikolala madogo zangu. Nikapewa chumba changu mwenyewe. Bonge la chumba. Yaani bonge la chumba ise kikali vibaya mno. Yale magodoro ya kizungu pure white. Jamani, bonge la chumba. Kumejaa decoration kila kona. Nikabaki nashangaa tu. Mara nikiwa nashangaa, nikakumbuka kule home tunalalia makochi yaliyochakaa na magodoro ya makochi ya yaani yana kunguni. Yaani hapo ndo kitandani kwetu. Leo niko hapa ise, siamini macho yangu. Nilichukua taulo nikaenda kuoga fresh. Nikarudi chumbani nikakutana kuna night dress nikavaa na kutulia zangu kitandani. Nimekaa tu simu ikaita. Nani huyu? Ni yeye Malone. Nikapokea fast maana huu ndo ugali wangu kwa sasa. Hello. Akaniambia uko sawa sasa? Nikamwambia ndio, niko sawa kabisa. Akaniambia kama hujapenda mazingira wanaweza kukuhamisha hoteli nyingine. We baba, yaani hoteli ambayo hata nikiuza ukoo mzima siwezi kulala hapa. Unasema sijapapenda? Nilimwambia. Akaniambia no, usiseme hivyo. Unataka kukaa sehemu ambayo utakuwa comfortable na utaifurahia. Nikamwambia hapa tulipo ni bora zaidi ya tunapolalaga tangu tuzaliwe. Uwe na amani kabisa. Akanambia I'm happy to hear that. Alisema and I hope your night will be very good with your nice dream. Nikamwambia yeah, lazima iwe hivyo. The place is so nice. Akanambia please, I wish you good night and lolote litakalokusumbua talk to me, nitaitatua by any cost. Nikamwambia ubarikiwe mpaka ushangae. Ndio ilikuwa kauli yangu hiyo. Tukaagana na nikapitiwa na usingizi. Mapema sana saa 1:30 simu ya mezani inaita. Nikaipokea faster. Madam, utapenda kula nini asubuhi hii? Kuna maziwa fresh, chai ya. Nikamwambia supu nataka. Supu ipi madam? Kuna supu ya samaki, kuku, ng'ombe, kanga. Yaani kabla hajamaliza kuniuliza, nikamwambia supu ya kuku. Kuna supu ya kuku na nini madam? Kuna kabla hajamaliza kuuliza, nikamwambia niletee na ndizi. Nikaamua kukatisha maongezi maana angeanza kuelezea hiyo kuku. Analiwa na mavitu vitu kama yote. Nikaenda zangu kuoga, nikakuta kwenye kabati kulikuwa na nguo, nikavaa nikapendeza vibaya mno. Simu ikaita, nikaambiwa oda yangu iko tayari, nishuke restaurant nikale. Hiyo nikaenda zangu kula. Nafika nakuta vitu vyote vilishafika kitambo sana. Alafu pembeni ipo mwamba mwenyewe sasa Malone katulia, kavaa zake full white. Juu t-shirt, chini jeans, alafu kavaa na raba nyeupe pe. Kapendeza vibaya mno. Nikasalimia good morning. Morning, how was your night? Malone aliniuliza. Nikamwambia was so nice. Nimepapenda sana. Hakuna wachawi kule kwetu, ukilala tunakaa mpaka wahakikishe wanataka kukata roho ndo wanakuachia. Alicheka Malone vibaya mno. Kweli dada, hapa ni pazuri sana. Yaani kama juzi usiku wachawi wamenikaba sana. Lakini nilimuona alinikaba alikuwa ni Bibi Hidaya kabisa. Alikuwa ni yeye. Alipoona nimemwona akakimbia kwenye kona, akapotelea. Yaani akapotea, alisema Franco. Malone hana mbavu kabisa yani. Nilicheka vibaya mno.
Na wewe ulikabwa lini? Malone akamuuliza Roni. Karoni ni kadogo kako darasa la pili. Mimi hawanikabi, nalaga na panga, alisema Roni. Malone alicheka jamani ile siku. Yaani alicheka sana. Vitoto vinaongea hivi kama vichereko. Ah, umeenjoy? Aliniuliza. Nikamwambia ya kabisa. Nikamjibu. Basi muda huo ikaletwa supu nzito ya moto ya kuku. Kumbe wao waliagiza kama mimi. Sasa tukaanza kula pale. Ah, tamu vibaya mno. Hoya, acheni kabisa. Msosi ulikuwa ni yani ni hatari. Baada ya kula Malone akachukua hadi akanichukua. Baada ya kula Malone akatuchukua hadi huko mjini. Katikati ya mji kwenye maduka makubwa ya nguo za maharusi. Yaani yale maduka ambayo yani huguse ise, wanaingia wale wenye mitonyo mirefu tu. Tulipoingia mle ndani, mhudumu akaleta mifuko mitatu na kuniomba tuongozane. Tunaenda wapi? Nikauliza. Niambia kujaribu nguo. Huyo nikamfuata kwa chumbani. Ile mifuko ilikuwa na shela tatu tofauti, nataka kuchagua. Shela mbili zilikuwa zile za kumwaga na za kutuna. Alafu hiyo moja ilikuwa ni simple dress but very classic. Gauni refu, haina mashela shela, ni imenyooka nzuri vibaya mno. Nikaichagua hiyo fasta nikajaribu. Oya, Malone akaja kuniangalia, yani kuniangalia. I say alibaki mdomo wazi. Sasa hapa outfit yangu inatakiwa kuwa small but classic, alisema. Akaletea package tatu pia, akaenda kujaribisha. Oya, alivaa suti nyeupe, shati nyeupe, halafu chini raba. Kali kama nini. Oya, jamaa alipendeza. Alipokuja pale niliposimama, tukajiangalia, kapo si ndio hii hapa jamani. Hizi hizi tunaondoka nazo, alisema Malone. Hao tukaondoka, akaniomba sana nikae pale hotelini mpaka siku ya ndoa yetu ifike. Nikamwambia no, watoto wanatakiwa kwenda shule. Akasema atawahamisha. Nikasema no, nimeshalipia malaki yangu kule, ngoja wasome yaishe ndo wahame. Basi akatupeleka mpaka home mida ya jioni. Sasa akatuacha nyumbani akisisitiza in case of anything nimpigie simu na nimueleze, nikakubali. Basi bwana akaondoka zake, mimi na vitoto vyangu sasa hao mpaka ndani. Oya, advertise kwanza, mlango uko wazi. Nani kafungua sijui. Kuingia ndani hakuna mchele, unga wala maharage, hakuna kitu. I say, sikulia. Hata namjua aliyechukua ni yule yule jambazi. Nikasema it's okay, pesa ninayo, nitanunua vitu vingine. Basi tukalala zetu. Siku hiyo Malone hakunipigia simu. Kwa kucha madogo akaenda shule, nikawa nimekaa kaa kizembe tu pale home. Mida ya saa 4 simu ikaita. King Jiwe. Nikapokea faster. Akaniambia njoo dukani kwangu mwanangu. Mimi huyo nikaenda. Akaniambia isee, kuna bonge ya dili ya kazi tuondoke. Mimi tena huyo najua tukaenda kazini. Ilikuwa ni kazi ya kupandisha tofali ghorofani. Ghorofa ilikuwa inajengwa. Oya, tulipiga kazi isee. Nikasahau na simu yangu sikuishika. Mpaka jioni saa 10 ndo tunatoka tukalipa hao tukasepa zetu. Ile dili imeenda, Jiwe akaniuliza. Nikamwambia imeenda, ila jamaa anataka tufunge ndoa ya kanisani na mashela kabisa. Oya, akitaka mashela mwambie aongeze hela. Jiwe jamani. Yaani hiyo milioni 100 aongeze 50. Hapo la sivyo hakuna ndoa. Alisema Jiwe huku amenishika kipande cha jiwe anipasue nacho. Yaani huyo kaka maongezi yake ni ya vitendo, ukileta ujinga anakupasua. Nikamwambia sawa kaka, hamna shida, nitamwambia. Nilikubali kukapa kipigo. Huyu jamaa dakika moja kicheko, sekunde kichapo. Yaani ananionea kama mtoto wake. Tukarudi home hivyo jioni, nikashika njia kwenda nyumbani. Hamwezi amini, nafika home nakuta Malone amekaa nje kwenye kiti. Huku Franco na Roni wanakula vinono, kila mtu na faili yake. Nimerudi hapo nipo hoi, nimechafuka balaa, vumbi mwili mzima. Nywele, kope, kila kitu kimejaa vumbi. Nilishtuka sana. Malone uko hapa? Nilimuuliza. Yaani tadhani sijamuona. Akanambia, yeah, I'm here waiting for you. Karibu sana jamani. Nilikuwa kazini, pole kwa kunisubiri. Akanambia don't worry, hongera kwa kazi. Nikamwambia thank you, ngoja nioge ndio tuongee sasa. Huyo nikazama ndani nikachukua ndoo na kusogea kisimani hapo hapo home pembeni kidogo. Nikachota maji. Malone is like ananitizama ni hanimalizi. Mdada anapiga kazi jamani. Sina akili nzuri.
Nikawa naenda bafuni kuoga. Please, nina dharura, naomba tuende pamoja muda huu yani. Nikamwambia ngoja nioge basi. Akanambia no, twende please, please. Utaoga huko huko please. Alisema Malone. Jamani, nimechafuka balaa, niko hoi, yani niko hoi hovyo. Mpaka kope zangu zimejaa vumbi. Basi nilibadili hata nguo basi. Nikamwambia basi nibadili hata nguo Malone. Akanambia no, let's go please. Alisema nikafunga mlango faster. Yeah, akanishika mkono. Akaambia watoto tuondoke. Hao kwenye gari na uchafu wangu vile vile tukaondoka. Nikamwambia tunaenda wapi Malone? Akanambia somewhere very special. Ndo nikiwa hivi jamani, nanuka jasho, nimechoka na nimechafuka. Akanambia usijali, nothing bad. Wewe ni wa muhimu sana. Nikatulia kuona ni wapi tunaelekea. Hao mpaka mjini, bonge ya saluni. Hapa ni wapi Malone? Hakunijibu. Tulishuka na kuingia saluni. Surprise! Palikuwa na vidada vingi vimevaa sare, virembo visafi aisee. Kulikuwa na makameramani kama wote. Walinipiga picha kama 100 hivi. Karibu sana our beautiful bride, vilisema vile vidada. Yaani sikuelewa what's going on. Malone. Nilimuita Malone bila kuelewa. Yeye alikuwa busy kuachia smile pekee nzuri sana. Nilikuwa nikificha uso wangu ili nisionekane na makameramani. Basi nishachelewa, picha kama buku hivi zilikuwa zimepigwa. Wakaja dada wawili wakanishika mkono hadi huko chumbani. Wakaniambia niingie bafuni nioge. Yaani I was in shock. A very big shock. Ni nini hiki? Mbona like sielewi? Nikaingia huko bafuni, kumeandikwa wedding day. Hii? Yaani wedding day M and P. Kila sehemu kumeandikwa hivyo. But hata kupanga wedding we leo, sijui kuna nini leo. Sikuelewa. Nilipomaliza kuoga wakaniletea chupi mpya nyeupe pe. Nikavaa. Na kutoka na taulo iliyoandikwa M and P. Wakachukua chumba kingine, oya, makeup room. Nilipiga bonge ya makeup. Nilikuwa kwenye mshangao mkubwa sana. Yaani sielewi ni nini hiki kinatokea. Nilikuwa na nywele ndefu, wakazinyoa. Huku pembeni juu wakaachana kiasi, wakaziweka dawa, nikawekewa rola. We, bonge ya fashion. Nikapaka mafuta yananukia balaa. Mara ikaletwa ile dress yangu. Ndio nikajua kweli leo naolewa jamani. Nikaletwa kiatu kikali vibaya mno. Nikavaa, nikapiga perfume ya hatari. Na kuvalishwa crown. Niliua. Hao wakanirudisha kule aliko Malone. Kufika nakuta Malone yuko ndani ya ile suti ya white. Kapendeza balaa. Vitoto vyangu vimevaa suti nyeupe, we vidawaka. Vile vidada vimevaa sare vimependeza. Hao tukaondoka. Nikamwambia umefanya nini Malone? Haikuwa leo. Nikamuuliza tukiwa kwenye gari. Akanambia the waiting is over please. Let me marry you. Nikichelewa sitopata kama wewe. Nikamwambia but hakuna ndugu yangu anayejua hili jambo. Akanambia hii ni game, not a reality. Hakuna haja wao kujua. Hao mpaka beach, sehemu ya open space nzuri ufukweni mwa bahari. Kumetengenezwa vizuri balaa. Full red carpet. Watu wachache tu na wako classic, wote wako ndani ya full white. Aisee, siamini kama naolewa leo. Pesa yangu hujanilipa lakini nilimwambia Malone. Akanambia baada ya ndoa nakulipa. Hapana. Nataka pesa sasa hivi. Nikagoma kwenda kule ukumbini kuolewa. Akaniambia una bank account? Nikamwambia sina, nataka milioni 150. Akanambia so nakupa vipi hizo pesa? Nikamwambia niandikie cheki kabisa, nikae nayo kwenye nyonyo. Jamaa ikabidi arudi kwenye gari, akaandika cheki akanipa. Hapo sawa, twende. Sasa ni tukaoane, nilisema hivyo. Malone aliniangalia asinimalize, alishia kutabasamu tu. Hapo watu ni macho kodo, hawaelewi what's going on. Basi mchungaji wa kizungu akatufunga ndoa pale. Watu woyo, tukaambia tunaenda nyumbani moja kwa moja, hakuna honeymoon wala nini. Si unajua ni game tu eh? Hao mpaka nyumbani kwa Malone tunafika tu, tunakuta baba watatu wako sebuleni, wana vitambi wanatusubiri. Finally, you got your wife Malone. Haya, njoo msaini mkataba wenu huu hapa, alisema mmoja wapo. Kwenda kucheki kuna mkataba wa bilioni 600 ambazo ilitakiwa asaini Malone, na kulikuwa na sehemu ya kusaini mke wake. Oya, ndio maana jamaa kanioa ili tusaini mkataba mnono.
Basi nikaacha saini yangu pale, wala baba akaondoka. Ndo akili ikarudi, nikaanza kukagua ule mjengo. Kwa kifupi, mjengo hauelezeki. Ila jueni tu ya kwamba mjengo ulikuwa na lift na pale nje uwanjani kulikuwa na private jet, yani ndege ya binafsi. Jamaa anamiliki mpaka ndege yake. Jamani, acheni tu. Watoto wakapelekwa chumbani kwao na Faina ambaye ni housemaid. Na mimi nikawa nawafuata huko huko, nikalala nao. Unaenda wapi Pris? Nikamwambia naenda kulala. Akanambia ni mke wangu, unataka kulala na mimi. Na nakupenda kutoka moyoni. Twende chumbani kwetu. Nikamwambia lakini hii ni game tu Malone. Akanambia hakuna game tena, wewe ni wangu. Na nataka yani nikakufaidi. Malone akanibeba kama katoto hao mpaka chumbani. Oya, kwa kifupi, nilifaidiwa vibaya mno. Kabikira kangu tupa kule. Jamaa alikuwa na minyege balaa. Yaani ugwadu wa miaka 3 bila mwanamke yeyote. Akamalizia kwangu. Ile siku nilipata mimba watoto, yani mapacha. Mpaka sasa tuko pamoja, tunapendana kupita kiasi. Nilimpa je milioni 50 kama zawadi ya kunipa dile iliyogeuka kuwa kweli. Bado ni familia, na nikizingua huwa ananiahidi atanifuata na atanipasua huko huko kwa mume wangu. Msikilizaji, niseme tu asante kwa kuwa umekuwa shabiki yangu tangu mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho. Nasikia mama alishakufa kwa ngoma, akazikwa na manispaa. Baba sijui yupo hai au kafa, mimi sielewi. Ninachoelewa ni kwamba Franco na Roni ni wakaka sana, wanasoma advanced classes. Shule kali kubwa, very expensive. Malone hana ndugu, wazazi walishafariki na hata ndugu aliopo ni wachawi tu kama wachawi wengine. Ndugu wanafika na wenye roho za watu, yaani ndugu ni wanafiki na wenye roho za kutu. Bado Malone kila siku ananitia jamani. Anasema hawezi kuishi bila mimi. Yaani bila kei yangu hawezi. Kila muda anaiwaza anapata yani nyege anakuja kunikula tu. Na mimi napata, na mimi nampa. Nambaniaje kwa mfano? Nampenda kupita kiasi. Tuna watoto wanne sasa na anasema bado watatu tukamilishe wiki. Jamani, nashukuruni sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine tamtam, lakini pia nakuahidi kukuletea kibao. Tuendelee na kibao cha You Are Mine ili tukaendelea kukimaliza. Nikukaribishe sana, lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Lovey Dovey Center, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hapo utakomentisha sana. Naitwa Trish. Asante.